Kwenye mchezo ambao tunaendelea kuenjoy na kuendelea kujua na kusikia vitu ambavyo vinaendelea, basi ni mchezo wa leo. By the way, tunasikia huko Maxi Maxi unafanya nini kijana? Ndio vitu ambavyo tunavisikia. By the way, Club ya Dar es Young Africans ikiwa ni dakika ya 55 ya kipindi cha pili, mechi ikiwa bado ni ya moto kwelikweli, wananchi wanapelekewa moto kinoma noma, wameamua kulinda kile ambacho wako nacho kwa sasa hivi. Mchezo ni 0-0. Kipindi cha pili ndo hivyo, wananchi hawataki kusogea mbele, wananchi hawataki kutoa mianya kwa AS FAR Rabat. Tayari Depo amekwisha kulambwa kadi ya njano, lakini pia Damaro tayari pia ameshapata kadi ya njano. Kitu ambacho wanakifanya right now ni pamoja na kuhakikisha wanapanda kwa machale, lakini pia wanarudi wakiwa na umoja mkubwa mno kuhakikisha hawapitiki kiurahisi kwenye kile ambacho wanakilinda kwa wakati huu. Mabadiliko yameweza kufanyika na tumemwona Allan Okello akitupwa nje na kuweza kumpisha Mudathir Yahya ambaye ameingia kwa ajili ya kuongeza nafasi kwenye safu ya kiungo akiwa kama kiungo mkabaji, lakini pia atashambulia kama kiungo mshambuliaji. Ndicho ambacho kocha Pedro Goncalves ameamua kukifanya kwa wakati huo. Kila muda unasikia Pacome push push, Pacome make sure you push, Pacome turn back, Pacome. Yani kwa asilimia kubwa panamsikia jina la Pacome Max, Pacome Max, kila mmoja akiwa anahamasishwa kuweza kupandisha mashambulizi, lakini pia kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Nasikia good boy Pacome, good boy Maxi, good boy Pacome, good boy Max. Wameshambuliwa hapa, hatari kubwa sana. Huyu Alkaba kuna namna analisaka vyema sana lango la wananchi kwa kuwa tayari amekwisha hizi ni kama kosa kosa ya pili au ya tatu ambayo ameweza kuifanya, ila kila nafasi ambayo anaipata basi anaweza kukosa. Wananchi ni kuongeza umakini na kuhakikisha hawapitiki kiurahisi kwenye kile ambacho wanakipush kwenye dakika hizi. Yanga wapo nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi, AS FAR Rabat wapo nafasi ya tatu na pointi wanalingana. So tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea wakati ambao kocha ameweza kufanya mabadiliko na akiwa anamhamasisha Depu Kaba Pacome push push. Sasa hivi yupo na Mudathir Yahya, ngoja tuone kwenye safu ya ulinzi mambo yatakuwa vipi. Djigui Diarra anafoka kweli kweli, vipi mbona mkabi eh? Djigui Diarra unajua ni moja kati ya makipa ambao wanauelewa mkubwa sana kwenye safu ya ulinzi, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakihakikisha timu yake inacheza kwa makini, lakini pia mashambulizi yanapandwa kwa wakati na wanarudi kujipanga vizuri kwenye ulinzi. So ndivyo mambo bado ni magumu. Dakika 58 na sekunde zake zinaendelea kuhesabu. AS FAR Rabat 0, klabu ya Dar es Young Africans 0. Acha tusubiri mambo yatakuwa vipi.